Mkutano hapa Karen inaendelea, kila mtu 10,000.
So tuseme sasa hivi wabunge wa bunge la sasa hivi wengi wanafanya biashara, hawawakilishi wananchi, ni biashara tu.
Sikuulize ndugu yangu, ukisikiza ground vile inaongea, nyinyi ni watu mnapata nafasi ya kupata feedback, na vile hii wabunge wanaongea ni tofauti. Wao wabunge wanafikiria tumbo zao, wanafuata ile rais anasema, wanashughulikia tumbo zao na wamewachana na mambo ya wananchi. Lakini naona uchaguzi ikianza kukaribia, nimesikiza weekend hii, nimeona hawa ya kwetu ya mlima wameanza kupindua lugha kidogo pole pole. Oh, kama iko shida tutasikiza, tutarekebisha. Wale walikuwa wanajipiga kifua, hii SHA ni mzuri, hii SHIF ndio yenyewe, hakuna mambo ingine, ni hiyo, sisi tutafuata. Sasa wameanza kupindua lugha, na unajua hii wabunge pia ni watu ya kuchekesha wananchi sana, kwa sababu siku finance bill ilikuwa 2024, rais aliposema ni mzuri, wote walikuwa wanasema ni mzuri. Siku rais amesema kumekuwa na shida ya Gen Z, amesema tuachane na hii finance bill, wanampigia makofi, wanasema ni kweli, tumekubali. Mambo ya Adani, hawa wabunge walikuwa wanatetea, anasema ni kitu ya maana sana. Sema hii Adani ni mzuri, itatengeneza airport yetu, itatengeneza mambo ya Ketraco. Hii maneno ya Adani hakuna ufisadi, ni nyeupe kama pamba, hii ni kitu mzuri. Siku rais amesukumwa na Amerika, kwa sababu sikupenda kwake, Amerika alitoa taarifa nasema hii Adani hapana sawa sawa. Sasa rais amepiga kona, ameenda pale bunge, amesema hii Adani tuachane naye. Wale wabunge wale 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 wakaamuka, wanasema Igwe, wanaambia rais Igwe, kwa sababu ati amefanya mzuri kuondoa Adani.
So ni biashara wanafanya bungeni,
Ni watu ambaye mafikira yao saa hii wamebebwa na rais.
ni biashara
Wao wanafikiria mambo ya tumbo zao, wanafikiria mambo yale ambayo itawasaidia wenyewe, lakini wamesahau ya kwamba hao ni watu ya kuchaguliwa, wamesahau kutetea Wakenya, wamesahau kusimama na ukweli, wamekataa kusikiza ground vile wananchi wanasema, lakini chuma chao kiko motoni.
wabunge. Kabla mwenzangu Lydia aulize swali, pengine maswali mbili, Mheshimiwa Riggy G. One, inasemekana kwamba wewe ulifika mahali ukaona kwamba wewe pia na rais mko sawa, yeye nusu, wewe nusu.